Tulivyoanzisha katika sera na mitaala mikondo miwili ya sekondari, mkondo mmoja mafunzo ya amali, mwingine mafunzo jumla, na tukaamua kwamba mafunzo ya amali tutahakikisha yanakwenda kwa viwango vinavyotakiwa. Hatutokubali shule iwe ni ya mafunzo ya amali kama haijawekeza vya kutosha, ili watu wasione ni elimu ya kubabaisha wakaona ni elimu ya kunyanyapaa. Tunataka mafunzo ya amali yaonekane kweli ni mazuri na wazazi wawe na confidence kwamba ile ahadi aliyotoa rais wetu kwamba tutatoa elimu ya ujuzi waridhike nayo. Shule za umma ambazo zimekamilisha vigezo vya kutoa elimu ya amali mpaka sasa hivi ni shule 28 tu. Shule binafsi ambazo zimekamilisha vigezo vya kutoa mafunzo ya amali ni shule 68, zaidi ya mara mbili ya shule za umma. Na hilo ni kueleza tu kwamba kwa kweli sisi tunaridhika na tunafurahia na kazi yenu na tunaamini alivyozungumza ndugu yangu rafiki yangu Mringo kwamba tutaenda pamoja zaidi katika kupanua mafunzo ya amali. Wito wangu ni kwamba sote tuendelee kuwekeza humo, ni gharama zaidi. Hatutokubali uweke technical secondary school ambayo kwa kweli haina maabara, haina vifaa vya kutosha. Ukienda kwa kamishna wa elimu atakukatalia. Lakini kama anavyosema, shule za serikali nyingi zimeshindwa, zenu binafsi zimeweza. Huenda tukatafuta mkakati hata kufanya PPP kwa jinsi ambavyo mnawekeza katika mafunzo ya amali. Katika mafunzo haya nataka nifafanue jambo moja tu kabla sijamkaribisha mgeni wetu rasmi. Tunaposema mafunzo ya amali, tunazungumzia ufundi na ufundi stadi. Na hili muhimu sana. Hatuzungumzii ufundi, tunazungumzia ufundi na ufundi stadi. Kuna zile technical secondary school tulikuwa nazo, kwa mfano Tanga Tech, Moshi Tech, Bwiru Tech, Ifunda Tech, Mtwara Tech. Zile zilikuwa zinachukua wanafunzi bora kwenye hesabu, wanafundishwa vizuri sana kwenye masuala ya engineering. Akitoka pale anaweza akawa technician wa ufundi wa umeme, technician wa ufundi wa ujenzi wa nyumba, technician wa ufundi magari ambaye amekamilika barabara. Zilianza kufifia baada ya watu kuhisi kwamba njia yao ya kwenda chuo kikuu kutokea kule ni ndefu sana. Wakienda shule za ufundi, sio ufundi stadi, ufundi, wakaanza kudai wafundishwe masomo jumla, na taratibu tukaanza kufifisha ufundi hasa ya technical education. Tuna revive kwa zile shule. Tunataka tuwe na technicians wa kutosha. Leo ndugu Rubala umenipa tena ile clip, nitaisambaza na mheshimiwa mgeni rasmi nitakutumia. Nadhani CEO wa Apple alisema watu wanadhani tunaenda kuwekeza China kwa sababu gharama ya nguvu kazi ni ndogo. Akasema sijui wanazungumzia China gani. China kuajiri mtu ni gharama kubwa, lakini tunaenda kule kwa sababu China ndio nchi yenye technicians wengi zaidi kuliko nchi nyingine duniani. Kwa square kilometer utakuta technician wa kutosha kufanya kazi mbalimbali ambao huwezi kuwapata Marekani na nchi nyingine duniani. Kwa pamoja na kwamba gharama na mishahara kule ni mikubwa, lakini tunaenda kuwekeza kule. Tanzania tunavutia uwekezaji, hata tufute kodi zote, tusipokuwa na utaalamu hasa hawa technicians, tutafuta kodi kila kitu, wataajiri watu kutoka nje kuja kufanya hizi kazi hapa. Kwa hiyo shule za amali tutazikuza na tutaanza hasa na shule za ufundi, yani subset ya amali, Technical Secondary School. Kwa hiyo nafurahi sana Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alivyotangaza kwamba tutajenga kwa sasa hivi, na Mheshimiwa mgeni rasmi, na fedha zipo sasa hivi kabla bajeti haijaisha, tunaanza ujenzi wa shule 100 sekondari za ufundi, yani amali aina ya technical school, na tunapeleka wataalamu kwenda kuangalia tuwafundishe inavyowezekana. Nilikuwa naonyesha wenzangu hapa, jengo hili limejengwa na Wachina. Mpaka lini? Ukiangalia jengo mhadhara pale uliojengwa kwa macho, quality yake ni tofauti na hii hapa. Mpaka lini tutategemea watu kutoka nje? Kwa hizo shule 100 zitaanza kujengwa na zinaanza, nimeambiwa sasa hivi fedha labda Jumatatu tutapata kibali cha kuanza kutumia zile fedha, shule 100. Sekta binafsi tuendeni pamoja. Tutafanya juu chini na chini ya uongozi wa mgeni wetu rasmi ambaye yeye kuwa naibu waziri mkuu anasaidia kwenye uratibu. Yale mliosema wala sitayajibu, ni bosi wangu hapa, atatoa maelekezo, tutayafanya. Na yeye ana uwezo wa kutuita watu wa aina mbalimbali, wizara mbalimbali kutekeleza hilo. La mwisho, na katika mafunzo ya amali niseme hili kwa sababu lazima niliseme tena na tena. Mwanafunzi akienda shule ya ufundi, sio ufundi na ufundi stadi, ufundi, Technical Secondary School, akimaliza form 4 anapata cheti cha VETA na cheti cha form 4. Lakini form 5 yake akiamua kuendelea na haya mafunzo ya ufundi anafanya miaka 3. Hiyo ni Polytechnic College. Miaka 3, diploma ya ufundi na cheti cha form 6. Nalisema hili kwa sababu sekta binafsi, we need you. We want to work with you. We will not make it without going together with you katika uwekezaji. Najua Mringo umenieleza shule zako zinatoa diploma ya ufundi. Kule kuna fursa kubwa sana. Na ninavyosema kwa sababu dhana ya PPP ipo, ni swala ambalo tutalizungumza. Kwa mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la sheria amelizungumza vizuri Mheshimiwa Mringo. Sheria ni matunda ya sera. Sera inatangulia alafu sheria inatungwa. Hutungi sheria nje ya sera. Kwa mfano, sheria ya elimu ya mwaka 78 ndio nasema elimu ya lazima miaka 7 kwa sababu ya sera iliyokuwepo. Sasa sera inasema elimu ya lazima miaka 10. Kwa sasa sheria itapitiwa. Mimi sina mamlaka ya kusema tutafuta sheria na kutunga upya. Mwenye mamlaka ni rais kupitia baraza lake la mawaziri. Tumeshaunda timu, tutakuja kwenu, tunataka maoni. Kila mtu asome ile sheria ya 78 na marekebisho yaliyofanyika. Mtuambie ni mambo gani mnadhani yabadilishwe. Tutaenda kwa AG na kazi imeanza na tutaitangaza zaidi. Tutakapoenda kwa AG atatuambia haya ni marekebisho madogo au ni sheria mpya. Ninavyohisi itakuwa ni sheria mpya, lakini tutawasikiliza nyie. Baada ya hapo tutakwenda kwenye baraza la mawaziri kuomba kibali cha kutunga sheria mpya kwa kuzingatia maoni na hasa kwa kuzingatia sera mpya ambayo tayari tumeshaitunga. Kwa hiyo jamani, tukae tayari kwa ajili ya kuisaidia serikali na umma wa Tanzania kutoa maoni. Baada ya